Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ndugu yangu kaa hapa.
Moja
Kaa hapa, inaniuma kitu gani?
haiumi.
Wewe unachukua ubingwa?
Naona umeshindwa kuchomoa.
Tulia wewe, umechukua Unachukua ubingwa?
Kwa nini umeshindwa kuchomoa? Nimekuchomea utamu ni leo hivi.
Kwa sababu hata sasa wewe, mimi kila siku nashinda kufungwa kawaida. Kila siku nashinda kufungwa kawaida.
Bahati nzuri nilimwambia Mziwanda, nilikuambia Yanga hii haiwezi kufungwa.
Tulia wewe. Uliniambia kwamba
Yanga hii haiwezi kufungwa kwa sababu Simba haiwezi kufungwa na wachezaji wazee. Jambo lingine ni hivi, nataka niwaambie mashabiki wa Simba kupitia Mziwanda yuko hapa mwakilishi wao.
Ndio.
Yanga siku zote haiwezi kufungwa mbele ya rais yote wa nchi. Leo amekuja Mama Samia, tumeshinda.
Ndio.
Alikuja Rais Magufuli, tukashinda.
Wewe ulikuwa unajua rais kaja?
Ni hivi, iko hivi.
Ulikuwa unajua rais kaja?
Mama Samia kaja pale.
Ulikuwa unajua rais kaja?
Na tunasema kabisa ushindi wa leo tunampa kama zawadi.
Haya, ongea, ongea.
Ushindi wa leo tumempa kama zawadi Mama Samia Suluhu Hassan. Ushindi huu tunampa kama zawadi kwake, aupokee kwa mikono miwili.
Ukimaliza nitaongea.
Na tunasema mechi ya tarehe 25. Mechi ya tarehe 23 tunamwalika Mzee Mwinyi, ambapo Mzee Mwinyi kule Kigoma tunamuomba naye pia awepo, tuweze kukufunga tena huko mara nyingine.
Ndio. Msimbazi tupo na Daudi Yanga, mtu ambaye ana furaha zaidi ya kitu chochote kwa sababu amemfunga bingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Ni hivi, jambo la kwanza Daudi, ngoja tukushughulikie.
Kwa hiyo tulia, umeongea.
Leo wewe tushakushona.
Si umeongea.
Leo tushakufunga.
Huyu anaona raha kubishana na bingwa.
Yaani wewe leo, yani leo tumekufunga ili tumekukata ngebe.
Haya. Sawa, sawa. Haya, tulia.
Yaani tumekukata ngebe leo. Leo zamu yetu. Na Instagram msikimbie. Instagram leo wasikimbie.
Haya, tulia.
Wasizime data.
Haya, tulia.
Na YouTube waingie.
Basi, basi, basi.
Na YouTube waingie.
Haya, tulia.
Hiyo ndo Yanga.
Tulia, tulia.
Hiyo ndo Yanga.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hiyo inatosha, inatosha, inatosha.
Kanikimbia mwenzenu. Mimi sijaongea.
Sawa.
Mumvumilie tu kaka.
Sawa, tumeona mechi ilivyokuwa, tunaweza kusema bahati sio ya kwenu ama Yanga walikuwa bora sana.
Ndio. Ni kwamba oya, huyu unajisikia raha kubishana na bingwa, eh? Unajisikia raha. Bana, labda nizungumze kitu kimoja. Sio kama Yanga walikuwa bora sana leo. Wakati mpira unaanza, sehemu ambayo naweza nikasema ilikuwa na mistake kwa upande wetu ni sehemu ya kiungo, kwa maana sehemu ambayo alikuwa anacheza Nyoni. Unaweza kuangalia mpira alafu ukatazama wakati kocha anafanya hesabu, kwa maana ya anamuingiza Lali Bwalya, anaenda kupush mpira unasogea, watu wanashambulia. Niseme tu ni bahati leo haijakuwa yetu, lakini mimi siumii na wala sihuzuniki kwa chochote, kwa sababu leo nimewapa furaha ndugu zangu, kwa sababu hii ndio furaha pekee ambayo wamebaki nayo, kumfunga bingwa mara 4 mfululizo. Ukiwauliza utachukua ubingwa watakwambia, lakini sio kesi, tutakutana nao Kigoma. Lakini pia ngao ya jamii tunakutana nao.
Huu ni msimu wa tatu Simba hajamfunga Yanga kwenye ligi. Hamuoni historia inazidi kutengenezeka kwa upande wa Yanga?
Wacha watengeneze historia ya kumfunga bingwa, wasitengeneze tunachukua makombe. Waache wao watengeneze historia ya kumfunga bingwa, sisi tunachukua makombe. Umeona? Kama kuna jingine. Kwa hiyo niwaambie wana Msimbazi, mwana Simba yoyote, kama umeangalia mpira nyumbani, kama umeangalia uwanjani, usiumie wala usihuzunike, kwa sababu tayari kombe ni la kwetu. Watake hivyo, wakubali hivyo, hakuna yoyote wa kutuzuia sisi kuchukua ubingwa. Umenielewa?
Tumeona umevaa koti lako la kibingwa kama ulivyotuambia.
Kabisa. Unajua kuna watu wanaweza kufikiri labda leo mimi hii ni suti, hii ni suti, hii ni usiseme koti.
Unawakera watu wengi sana.
Koti analivaga Daudi Yanga. Sawa, Daudi Yanga anavaga koti.
Kauli yangu na bako.
Mimi navaa suti.
Yes.
Niliwaambia mashabiki
Hebu muangalie kwanza, hebu muangalieni.
mnaweza mkazoom. Mnaweza mkazoom. Mnaweza mkazoom, mnaweza mkazoom. Mnaweza mkamzumu bingwa. Kwa hiyo leo nimevaa suti na niliwaahidi waandishi wa habari kwamba tarehe 3 nitakuja na suti.
Yes.
Na nimekuja nayo kwa maana mimi najiamini, wala sijaumia chochote kunifunga. Kwa hiyo wana Msimbazi popote mlipo, inabidi muishi kwa amani. Na suti tunazo. Kama ningekuwa nina uchungu sana mimi suti nisingevaa.
Bosi mwenye simu.
Nimevaa kwa sababu ninajiamini. Mimi ni bingwa mara 4 mfululizo, wasijisaulishe.
Manara alisema katika mchezo huu alikuwa anaomba TFF walete kombe. Hamuoni kama ungekuwa ni mzigo mkubwa baada ya kichapo cha leo?
Brother, hii haijai kutokea Tanzania tu. Kama unafuatilia mpira mpaka nje wenzetu wanafanya. Mtu ambaye atachukua siku hiyo hatatangaza ubingwa kwa mpinzani wake, kombe linarudi. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni swala tu la kombe kurudi, lakini kombe letu bado liko pale pale. Na niwaambie kitu kimoja, sio kawaida ya bingwa kuwajibu chura.
Kwanza nauli ya kurudi kwenu unayo?
Umenielewa?
Simba
Sio
Yanga alifungwa goli 4. Sasa tunaenda tena kwenye finali inakuwaje?
Mimi naomba wasijisaulishe. Mimi ninachowaambia wana Utopolo wasijisaulishe. Huu ni mpira, wameshinda goli moja, wanayo furaha, na mimi nilihitaji furaha kwa sababu laiti kama tungewafunga leo hawa tungeshuhudia vita, tungeshuhudia acha usenge bwana.